Inasemekana uzoefu wa kukalia kiti cha spika unatajwa kuwa ni sababu zilizombeba Job Ndugai kuwa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wananchi wakimtaka spika huyo kubeba masuala ambayo yanawahusu wananchi katika vikao vya Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Omar Zongo ana taarifa zaidi.
Hatimaye taratibu na kanuni zimezingatiwa na ambapo 17 Novemba ilikuwa iandikwe historia ya kuanza kwa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania wote macho na masikio wameelekeza mjini Dodoma kujua kile ambacho kinaendelea huko, na kanuni zimezingatiwa na sheria na taratibu vile vile, ambapo spika wa bunge hilo la 11 ameteuliwa, naye si mwingine bali ni Job Ndugai ambaye alikuwa ni naibu spika wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Watanzania wana maoni gani kuhusiana na uteuzi wa spika huyu na wana mtazamo gani kuhusiana na utendaji kazi na vipi wanataka awe ili kuendana na kauli mbiu ya hapa kazi tu chini yake Dr. John Pombe Magufuli?
Nimefurahia uteuzi wake kwa mara kwanza, yeye alikuwa akishapitia watu wengi kuanzia Pius Msekwa, alofuatia mwingine yule alikuwa nani Mzee Sita pamoja na Yana Makinda. Yeye wote alikuwa katika, anajua anaelewa jinsi kuliendesha ile bunge, unaona, yeye anaelewa na vinginevyo, ila tu labda nikitoa sababu ambazo hata ningemuomba yeye kuwa asije akapendelea kwa sababu ni wa CCM.
Mimi na huo uteuzi naona ni wa maana sana kwa sababu yule Job Ndugai ana experience sana na ana muda mrefu na amefanya miaka iliyopita 5 akiongozana na spika wa bunge wa zamani Anna Makinda. Kwa hiyo namuona kwamba mimi yule anafaa. Na kufuatana na uzoefu wangu wa kazi, nilikuwa daktari na nimestaafu kama Dr. Stanislaus Misana Makunja Tanga. Kwa hiyo najua kabisa huyo Job Ndugai atafaa sana.
Uteuzi wa spika kwa Mheshimiwa Ndugai ni kiongozi ambaye ana experience. Kwa hiyo tunatumaini kwamba anaweza akatusaidia kwa ile hali ambayo ya Watanzania wanataka maendeleo kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu ya Mheshimiwa Magufuli.
Na Mlimani TV inabahatika kukutana na mwanasheria mkuu wa wafanyakazi Noel Nchimbi ambaye naye anatupa maoni yake kuhusiana na uteuzi huo.
Kwa kweli ana uzoefu, kwa maana amekaa kama naibu spika kwa kipindi chote, na bado tuna imani kwamba uteuzi wake wa kuchaguliwa kwa spika, basi hata sasa anahitaji kwamba hapa kazi tu.
Naam, ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambao kwa dhati kabisa wamezungumzia uteuzi wa spika mpya wa bunge la 11 ambapo vikao vyake vimeanza Novemba 17 hii leo, ikiwemo ni kutii amri ama tangazo la Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na maoni ya Watanzania wengi ni kwamba Job Ndugai ni kiongozi ambaye anaweza akahimili mikiki mikiki vishindo vya bunge kutokana na uzoefu wake ambao ameupata. Itakumbuka kwamba alikuwa ni naibu katika bunge la 10 ambapo limehitimika na sasa ni bunge la 11. Na kutoka katika maeneo haya hapa ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Omar Zongo na hii ni Mlimani TV. Elimu kwanza.